Kwa jina naitwa Mwalimu Mtalis. Tunaendelea na somo letu la Kiswahili, na katika somo letu la Kiswahili ni kwa darasa la 7, na mada ambayo tutaizungumza katika kipindi hiki ni mada ya 8 ambayo ni hadithi. Tutajifunza kuhusiana na hadithi, na katika mada hii tutajifunza kuhusiana na hadithi. Lakini utangulizi wa mada yetu, kwanza tutajifunza kutunga hadithi fupi. Hicho ni kitu cha kwanza, kwa maana kipindi hiki kikimalizika, basi uhakikishe kwamba unafahamu nini maana ya hadithi fupi. Lakini kitu cha pili, tutajifunza kueleza mafunzo ya hadithi, kwamba baada ya kusimuliwa au kusoma hadithi fulani, je, tunajifunza nini? Au kutokana na hiyo hadithi fupi huwa tunajifunza nini? Na kitu cha mwisho utajifunza kueleza tabia za wahusika katika hadithi, kwa maana mhusika ambaye anatumika katika hadithi, je, ana tabia gani? Amebebeshwa nini? Hizo tabia ni nzuri au mbaya? Hivyo ni vitu vitatu ambavyo unapaswa uvizingatie au ujifunze katika kipindi hiki. Hadithi fupi. Hapa tutajaribu kueleza nini maana hadithi fupi. Ni simulizi la kimaandishi ambalo huwa fupi na kuangazia wazo kuu moja kwa kurejelea kisa kimoja. Kwa unaposema hadithi fupi, hizi ni hadithi ambazo kwanza zinakuwa ni andishi, inawezekana zikawa ni andishi, zinakuwa ni hadithi andishi zimeandikwa, lakini pia ni fupi, lakini huwa hadithi hizi zinaangazia wazo kuu hili moja. Hakuna mawazo mengi, inakuwa ni wazo kuu hili moja kwa kurejelea kisa kimoja, lakini pia huwa kinazungumzia tu kisa kimoja, hakuna mrundikano wa visa vingi vingi. Hiyo ni maana ya hadithi fupi. Tunakuja kwenye wahusika. Wahusika ni nini? Wahusika ni viumbe hai au visivyo hai vinavyopewa tabia mbalimbali katika hadithi. Kwa maana tunapozungumzia wahusika ni viumbe, inawezekana vikawa hai au visiwe hai, ambao vinapewa tabia mbalimbali katika hadithi. Viumbe hai kama vile inawezekana ikawa majina wanyama kama vile sungura, fisi, simba, tembo, chui, mbwa mwitu na kadhalika, au ikiwepo hata wa binadamu, lakini mara nyingi sana hadithi zinatumia hawa viumbe hai kama vile majina ya wanyama au visivyokuwa hai kama vile jiwe, nyumba, mlima na kadhalika. Hivi ni viumbe visivyokuwa hai ambao vinaweza vikapewa tabia tofauti tofauti, kama hapa inaonekana simba, chui, fisi na kadhalika. Tutakuja kwenye sifa za hadithi fupi. Hadithi fupi huwa na kisa kimoja. Kwa hiyo hazingatie haya mambo ili baadaye nitakapokuambia utunge hadithi ufahamu kwamba hizi hadithi fupi kwanza huwa na kisa kimoja, kisa hiki kimoja. Tunaposema kisa ni tukio lenyewe lile linahusu nini. Hiyo ni kisa. Lakini jambo lingine ni fupi. Kwa hiyo sio inakuwa ni ndefu nasimulia hadithi masaa mangapi. Inakuwa ni fupi. Lakini jambo lingine hutumia wahusika wachache. Kwa hiyo kana ukuta tu labda sungura na fisi. Hapo zamani za kale kulikuwepo na sungura na fisi ambao walikuwa ni marafiki sana. Mfano tu wa hiyo hadithi ambao kunakuwa na wahusika wachache. Lakini pia hutumia kisa kimoja kama vile ambavyo tumeangalia. Sasa hapa nataka nionyeshe kwamba pia tuseme kwamba tutajifunza tabia za wahusika. Tunaposema tabia za wahusika ni mienendo ambayo wamepewa au wameionyesha kwenye kazi za fasihi. Mfano, nikitunga hadithi, lakini ile hadithi ambayo nitaitunga nikamzungumzia labda sungura na fisi, mule ndani ikaonyesha sungura alikuwa ni mjanja mjanja, hapendi kufanya kazi, hapendi kufanya kazi yoyote ambayo itamfanya yeye apate chakula, kula na kadhalika. Lakini mule ndani ukakuta fisi yeye ameonyesha mtu ambaye ni mroho, anapita kwenye mazizi, anakamata mifugo ya watu na anakuwa adui mkubwa sana wa watu. Kwa hiyo hapa tunajaribu kuona kumbe sifa za wahusika hapa tunajaribu kuonyesha kwamba labda sungura ni mvivu, sungura anajikuta yeye mjanja sana. Lakini tukuja kwenye kwa fisi, fisi ni mroho, fisi ni adui labda wa binadamu. Hizi ndo tabia ambazo tunazungumzia, zile ambazo ameonyeshwa mule ndani, amechorwaje au ameonyeshwa kama nani, tabia zipi ambazo alikuwa nazo. Je, alikuwa ni mwizi? Kama ni mwizi unasema.
Hizo ndo tabia za wahusika. Sasa baada ya hapo, je, umewahi kusimuliwa au kusimulia hadithi yoyote ile? Ukiwa nyumbani, ukiwa wapi, ushawahi kusimuliwa hadithi yoyote ile? Baada ya hapo sasa utatunga zoezi letu, utatunga hadithi fupi ya kisa chochote kile. Kwa hiyo ukatafuta tu kisa chochote kile ukatunga hiyo hadithi kama tulivyojifunza hapo. Lakini pia cha kuzingatia hapo, hiyo hadithi iwe hadithi fupi. Hiyo hadithi iwe hadithi fupi, usitunge hadithi ndefu. Lakini pia nimekuwekea mipaka hapa kwamba inabidi iwe kisa kimoja tu, lakini pia itumie wahusika.
Penda kuwakaribisha kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambayo ni 0717 52 48 94. Lakini pia tuna barua pepe ambayo pia mnaweza mkatupata ambayo ni info@edukea.co.tz kwa kutuma majibu, lakini pia mirejesho mbalimbali kuhusu kipindi husika na maoni yako. Asante.
Purchase your tracks today.